Yaani saizi mchana mnalala? Yuko wapi mjinga mwenzio? Sasa ndo nimeanza kupata picha kweli. Wewe ndio unafanya huyu mwenzio kwa mvivu. Saizi mnalala saizi? Leo wewe kwenda kibaruani?
Mzee, si wajua vibarua vyenyewe kupatikana ni hivyo mzee wangu. Nilitoka asubuhi ningeenda tafuta tafuta lakini
Ndio mkaona sasa wacha mlale mchana mtengeze jamii, si ndio? Sasa nakumbuka ule msemo rafiki yangu aliniambia, starehe ya maskini ni mke wake. Hii ni kweli kabisa. Alafu unajua ahadi ni deni, si ndio?
kweli hadi ni deni mzee.
Sawa sawa, vizuri sana. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 3. Nataka unisikize kwa makini. Umesikia? Hii tuliandika tukiwa na wewe. Nimempatia baba mkwe wangu shilingi 3,000 taslim. Itabakia shilingi 17,000. Hii 17,000 leo ndio ilikuwa uitoe. Ni hesabu kati ya shilingi 100,000 ambaye ni mahari ya mwanaye. Sasa tusaidiane kusoma. Shika. Ama mpe huyo mpumbavu mwenzio kusomea hapo. Mchana mnalala. Unafikiri wewe ikiwa mchana utakuwa unalala, hilo deni langu utalilipa vipi wewe?
Lakini mzee, mimi najaribu. Najaribu hata hicho kidogo ndo kuletea. Si hicho hicho kidogo ambacho tunapata.
Baada ya kukufatafata. Lakini
Lakini mzee, ni vile yani kuna matatizo hata hapa nyumbani, wewe mwenyewe unaona ile hali twaishi. So mzee, nitamwangalia huyu mke wangu ama unajua yeye kwanza nianze kumtunza yeye kwanza. Wewe ati sio ati nimekusahau mzee. Mimi
kibarua kule leo kulikuwa hakuna, umesema, si ndio? Hakuna mahali pengine waweza kutafuta kibarua.
nimezunguka mzee.
Hichi ndio kibarua ulikuwa unafanya ukiwa umekosa huko kwengine, hichi ndio kibarua, si ndio? Cha kulala mchana.
Basi mzee, si karibia at least ndani ndo tuongee vizuri.
Huko ndani najakalia nini? Wewe mwenyewe unaonekana hata viti huna wewe. Ama unafikiria mimi sijapata story kuwa huwa mnakalia mitungi ya maji huko? Alafu sikiza nikwambie vizuri. Umeelewa? Mimi sina ubaya na wewe. Shida yangu mimi na wewe ni deni langu peke yake.
Nitakuletea mzee.
Na uniletee, usingojee paka nife. Wewe unataka nife mimi ubakie na nini? Na deni langu? Ah, pia hii hali ya anga yaruhusu nyinyi kulala mchana. Endeleeni kulala. Endelea kuzidisha deni tu. Lakini akijaa tu huyu deni ujue unalipa mara mbili. Endeleeni kulala.
Dadangu, mimi nimekuja, naomba msaada wako. Hali kule kwangu imekuwa ngumu, alafu shemegi yako Hari, mambo hayajakuwa sawa kikazi. Zile biashara zilikuwa nikitegemea, sasa zote zimefeli. Hata wale kwa nikiwafulia fulia hakuna tena. Naomba unisaidie na chochote angaa nikaweze kujisaidia nacho.
Jamani dadangu, si unajua mimi ni mke nyumbani. Ulisikia wapi watu wakikaa nyumbani wanalipwa? Sina pesa, nitakusaidiaje? Wataka nikusaidieje? Sina, sina, yani sina. Eh?
Sasa wewe ndo dadangu mwenye nayekutegemea, Unataka nikamwombe msaada nani?
Wewe si unakumbuka kabla hata hujaolewa na Hari, si nilikwambia huyu mwanaume hana lolote, maskini hohe hai. Nilikukataza kwa sababu nilijua tu, nilijua hii siku itafikia. Sasa ona, amekufanya umegeuka omba omba. Dadangu, wewe mwenyewe mrembo. Watu walikuwa wengi wazuri wazuri, mimi nilikuambia mimi mkubwa wako najua haya mambo. Lakini
Ah, dadangu, nimekuja kuomba pesa tu kwa njia ya amani, na wala hata sikutarajia kama utanikejeli.
hivi dadangu, hutaki kuambia ukweli? Hutaki kuambia ukweli kabisa?
Baba. Nimeona wacha nikupigie. Ndiyo baba. Uzima huko lakini si wa vile kwa sababu mimi leo nimeangushwa na pressure. Imeniangusha vibaya sana. Hata habari zingekuja huko zingekuwa nyingine kabisa. Sasa ilikuwa inatakikana niende nipate matibabu. Huko hapo kweli baba? Mbona uongei kitu? Sema kitu baba, sema kitu. Ndio hivyo lakini sasa si unajua mkono wangu baba ni mfupi. Sina hata ndururu hapa kabisa. Najua. Lakini sasa wajua usipofanya lolote baba, hata pengine simu itakayokuja huko, ndio nasema nisikize basi. Usipofanya lolote hata pengine simu itakayokuja tena baadaye, usikie ndo nimekwenda mimi, nimekufa. Halo. Uko hapo tena baba? Halo. Halo.